Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa VOP TV popote ulipo, muda na mwafaka wa vile vipindi vyako endelevu vya tamaduni na ubunifu. Leo hii nikukaribishe hapa maeneo haya ya Zanzibar paka Hayati, tukiwa na wabunifu mbalimbali ambao wanajishughulisha na harakati hizi za kuchora michoro mbalimbali. Tupo naye hapa kaka yetu na baadhi wengine tutapata mahojiano mawili matatu. Hivyo basi nikusihi kuwa nami kuanzia awali hadi tamati ya kipindi hiki cha tamaduni na ubunifu. Atakwenda kutuambia jina lake na kipi ambacho anachokifanya kwa wakati huu. Karibuni sana.
Kwa jina la kuzaliwa naitwa Yahya Mzee Mwinyikombo, lakini nafahamika kama Profesa Waikola. Mimi ni mwalimu wa sanaa ya michoro na pia ni mwanaharakati juu ya sanaa kwa ujumla, na pia ni mwanaharakati kwa sababu nimepigania sana sanaa kwa ujumla, na wanafahamu hivyo wasanii kwa ujumla, ikiwemo watu wa filamu, wanamuziki na wachoraji kwa ujumla na sanaa nyingine. Ni mwanaharakati kiasi ambacho hata serikali nayo inanitambua kwa upana wake.
Sawa, na tunahitaji kutambua sasa, ama mtazamaji pia anataka kutambua harakati hizi ni mwaka wangapi tangia uzianze na kipi kimekuvutia kufanya harakati hizi, ni kipaji au ni kitu gani labda?
Mimi ni talent na talent mzuri kwa sababu sikupita katika chuo kwenye kukua kwangu, lakini according to my experience nimefanya vitu vingi sana katika kuwasaidia wasanii wanaokuja ma underground kuweza kukua, na hata Dulawise pia amepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu pia wa sanaa ya michoro na pia namiliki taasisi ya Kola Art Perspective, na nimechukua vijana kwa ajili ya kuwa train, lakini na waonesha njia, wakifika mahali at least waweze ku visualization. The only purpose to be artist ni kuchora na kuweza kuona. Kama huwezi kuona, hujafikia lengo na kipawa cha uchoraji. Kwa hiyo ninapokuchukua from beginners, unakuwa huwezi kujua chochote kuhusiana na michoro, lakini finally inafika mahali unaweza kuweza kuona. Tunasema visualization. Kwa hiyo in order to ability to see, yeah. Kwa hiyo nipo katika ulimwengu huu takribani miaka 23 saizi tena, kwa sababu nimeanza sanaa toka 2004 na nimeanza mwanafunzi lakini self taught. Kwa hiyo nimekuwa hivyo, lakini finally inafika mahali wale jamii iliyokuzunguka ndio wanakupeleka kwenye stage ya ukuaji. Kwa hiyo sikuwa nikiitwa professor, nikiitwa tu Waikola, lakini ndio kulingana na vitu ambavyo tayari nina experience na nimefanya. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi ikiwemo stage backup drop ya 2019 ya Busara, niliandaa kitu ambacho hamna mtu ambaye amefanya kabla, na nimepata certificate ya B+. Lakini pia nimeweza kufanya project ya kupokea baadhi ya wasanii wakubwa ambao wameingia ndani ya mikono ya ZIFF ambao ni international, wanafanya art, wanafanya ile art action, na nimeweza kutengeneza baadhi ya scheme ya kala na kuwasaidia kupata namna gani uwezekano wa kupata zile rangi ambazo utazipaka katika mwili na kuweza kufanya ile art in action na vitu kama hivyo, performance, wanasema art in performance. Kwa hiyo nilipata baadaye certificate ya ZIFF ambayo iliweza kunisaidia katika maisha yangu kujenga ile criteria, hata kama nita apply mahali basi inanibeba, kwa sababu sio kitu rahisi. Walitafuta any alternatives za kuweza kusaidia wale, lakini wakashindwa. Finally wakadondokea kwenye mikono yangu na nikaweza kuwasaidia. Kwa ile appreciation ya ZIFF inatambua mchango wangu, kwa sababu pia nilifanya project ya cervical cancer chini ya waziri wa Ummy Mwalimu, Kipindi hicho, kipindi cha utawala wa hayati Magufuli, tukisaidiana na Hamis Kigwangalla, baadaye akapelekwa kwenye utalii. Kwa hiyo unaona kwamba ile shabaha yangu katika ukuaji na usaidizi wa vijana katika kuinua sanaa na wasanii kwa ujumla ambao tayari nguli, lakini finally wanafika katika mikono yangu na naonyesha njia. Yeah.
Mtazamaji anataka na kutamani kujua ni idadi ya vijana wangapi ambao mpaka sasa umeshawapa taaluma hii.
Ni wingi sana, ukisema vijana wangapi bado huwezi kuipata hesabu yao kamili, lakini in short tu mimi ni daraja. Ni daraja kwa wasanii na ni daraja kwa vitu vingi. Mfano sasa hivi kuna shirikisho la vyama vya sanaa Zanzibar linaitwa SHISAZA. Mimi ndo founder wa shirikisho. Sawa? Kwa hiyo unapozungumza wasifu wa Profesa Ykola, sio mtu wa kawaida katika jamii hii, kiasi ambacho mpaka serikali yenyewe inatambua mchango wangu, the way ninavyowavusha wasanii na kuwaonesha njia, kwa sababu unawezekana ukaja lakini una macho mawili tu aliyokupa Mungu, ila huna jicho la kisanii. Jicho la kisanii lina upeo wa kufikiri na kuweza kuwa na maono. Sasa yale maono ndio huwezi kuyapata kwa thamani yote ya kiwango cha fedha. Sawa? Kwa hiyo lazima upate kwa watu ambao wako more experience, alafu wanaona. Sio kila msanii ataweza kuona tu. Kwa hiyo ila kuna swala la utashi. Wasanii unaweza kumuonyesha njia alafu akawa baadaye anamiliki maisha yake au ya sanaa na kujiendesha yeye kama yeye, lakini still akakataa. Ila jamii inatambua the way nimetumika na ninavyotumika kulingana na mahitaji ya wasanii wanavyohitaji na kulingana na vijana wanavyokuja na kuwapokea kwa moyo mkunjufu ili kuwasaidia waweze kuona safari yao ya baadaye.
Tumeona picha ambazo hapa zipo na mnaendelea kuzichora. Ni kivutio zaidi kwa wageni tu wa nje, na vipi soko la Zanzibar ama Zanzibar wenyewe hapa likoje?
Picha kwa ujumla ni kivutio sana kwa wageni, lakini zipo asilimia kadhaa tunazozipata kutoka kwa wakaazi wenyewe wazawa, na hii ni inahitaji mshajihisho zaidi sasa hivi na msukumo kwa kuwashajihisha wazawa waweze kuelewa. Kuna zile propaganda ambazo tayari zipo katika mifumo ya masikio ya walio wengi kwa kusema kwamba uchoraji ni haramu na nini, lakini kuna class za ile uchoraji. Kuna mahali ukifika unauona ule uharamu wake, na kuna mahali sio uharamu lakini ni somo pia, kwa sababu ni somo, ni pambo na vitu kama hivyo, lakini ni message pia, kwa sababu sanaa imebeba message na maono. Sasa mfano utakapochora picha kama hii tunaona mbele yetu ya Stone Town, inaenda kuonesha ni namna gani ya uhifadhi wa miji ambayo ipo chini ya usimamizi wa UNESCO, ili inaonyesha ule ukale na usasa. Sasa hivi majengo yanaanguka na serikali imejitoa kwa makusudi kuwapa wafadhili na wawekezaji at least kuya renovate na kuwafanyia mahoteli. Kwa hiyo tunaona asili ya miji ambayo tayari ilikuwepo na majumba ambayo tayari yapo sasa hivi kuna utofauti, na ndio maana imekuwa preserve, kwa sababu hii Stone Town imekuwa preserve under UNESCO kutokana na thamani yake sio ya hapa, ni thamani ambayo inaingia katika miji mikuu ambayo ipo chini ya usimamizi wa World Heritage kama Roma na miji mingine, mfano Greece, ipo miji mitukufu ambayo inauonyesha ule uasili wake na miji ile ya kileo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia michoro ya.
Tuje kwa upande wa hizi faida kutoka hapo mpaka sasa, ni kipi unajivunia kwa wakati huu uliokuwa nao kupitia uchoraji huu?
Unajua mara nyingi watu wanapozungumza swala la nini unajivunia, watu wanakimbilia katika materialist. Mimi siamini huko kwa sababu na nimetumika sana na still naendelea kutumika, na ile athari yangu inaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo wale ma underground, watu ambao wageni katika upeo wa sanaa, unapowazungumza nini what you archive in your art, alafu utasikia nimepata gari, nimepata nyumba. Artist ana uwezo wa kutengeneza gari na nyumba within 1 minute, alafu sio main purpose, sio lengo letu kuwa na gari na nyumba. Hiyo vitu vinakuja by nature.
Lakini sio goals. Main goals ni kuona namna gani kuna siku tuna uwezo wa kuivusha sanaa kutoka hapa ilipo mpaka inapoelekea. Mfano sasa hivi kuna hilo wimbi la issue ambayo imeingia kati na imekuwa ni utanzu mkubwa wa wasanii kwenye sanaa, na jamii ya wasanii wote kwa ujumla wanaona ni kwenda kufa kwa sanaa, sawa? Kwamba mwanzoni sanaa ilikuwepo katika mjengeko wa wizara ikiitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa imeondoshwa sanaa, imeachwa utamaduni. Mwanzoni ilivyoingia hii issue ya kuondoshwa sanaa ikaachwa utamaduni, mimi nilicomplain kama ni mwanaharakati na nikavipigia vyombo husika vinavyohusika na masuala haya ikiwemo COSOZA, BASFU na wizara kwa ujumla. Nikataka kujua namna gani ili tuweze kuchukua hatua wasanii hapo kabla hatuna chombo cha shirikisho, sawa. Lakini finally majibu yote yakawa ni moja, kama watu vile wamelishwa kwamba utamaduni umemeza sanaa, sanaa haiwezi kumezwa na utamaduni, sanaa ndio itameza utamaduni, sio utamaduni imeze sanaa. Mfano nakupa leo hai, napokuja tamasha la Busara pale inapokuwa stage ile stage inakusanya wasanii tofauti. Wale wasanii wanabeba sanaa ambayo imemeza utamaduni. Na utamaduni unakuja vipi? Tunaona mataifa yanasafiri kutoka kila kona ya dunia yanakuja Ngome Kongwe kuangalia ile performance live ya music, si ndio? Sasa pale yale mataifa yanakuja na utamaduni wao wenyewe unaingia, kwa sababu umeona pana sanaa, ina maana utamaduni unaingia wenyewe, utamaduni wa mavazi, utamaduni wa chakula, utamaduni wa lugha, sawa, na tabia kwa ujumla, sawa. Kwa hiyo tukiacha hii na tumeacha tukazembea tukachukulia kawaida, baadaye imekuja kuwa nini? Imeleta athari kubwa. Sasa hivi kuna uchekechwaji umeingia, lakini sio kama uchekechwaji, ni serikali imepitisha rasimu na italeta mapendekezo kwa wasanii kwa ujumla kuangalia maoni yao, lakini ishapitishwa hiyo rasimu kwenye baraza la wawakilishi na ishaletwa chini ya wizara na ishajadiliwa. Kwa hiyo wameangalia wao kuona ipo haja sasa hivi sanaa ichanganywe na lugha, na imechanganywa hivyo, imeondoshwa ile bodi ya filamu na ikaachwa baraza la Kiswahili na sanaa. At least hata ingekuwa baraza la sanaa na Kiswahili, lakini ile Kiswahili pia tuangalie sasa, tunapochukua kitu tukiangalie kwa dual things, pande zote mbili na athari zake ziko vipi? Mnafahamu kama imetangulizwa baraza la Kiswahili na sanaa na hii imekuja by order kutoka juu, ina maana vyovyote vile pana maslahi mapana na maono kutoka serikali kwamba wameiangalia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni business ya dunia nzima sasa. Ukitaka au usitake ukubali hivyo. Lugha ya Kiswahili ni business ya dunia nzima. Wajerumani, wa Spain na kila kona dunia wanasoma Kiswahili. Mnifahamu? Na wanakitukuza kwa matamasha. Lakini kwetu sisi bado tumelala. Sasa hii ni key point kwa sababu wasanii wameshanyanyasika sana na hawamo katika bajeti ya serikali. Mnifahamu? Sasa huu ndio muda mwafaka wa wasanii kujiorganize kwa kitu kimoja na kufocus, mnifahamu, kuwa na maono. Alikuwa anasema marehemu Ruge Mutahaba, anasema nini? Fursa. Alikuwa anapigia sana kipaumbele kwa watu wa vyuo na wasanii kwa ujumla kutumia fursa. Hii Kiswahili ni fursa. Tusiangalie tu kucomplain moja kwa moja, lakini tukaacha faida. Twende nao serikali katika diplomatic ways. Kwa hatua ya mwanzo tutumie na strategies, ile mikakati. Tusije tukatumia njia ya mwisho tukaifanyia mwanzo. Sasa wasanii wametumia njia ya mwisho wameifanya ya mwanzo. Kumbe njia ya mwanzo tulitakiwa tuombe fursa kukutana na rais, tuende physical. Tukikwenda physical tuende na mpango kazi wa bajeti ambao imetimia, imeshukwa bajeti. Bwana, kwa mujibu wa hali Kiswahili kimekitukuza, sawa? Na sisi ndo watukuzaji wenyewe kwa sababu ndo wasanii tunapanda katika ma stage na tunatumiwa katika masherehe, makongamano au vipi? Sasa tumekuja kukitukuza hicho Kiswahili ambacho mnataka sisi tukitukuze. Bajeti yetu ya fedha hii hapa. Mpango kazi wa bajeti yetu ya fedha hii hapa. Tunahitaji tamasha la Kiswahili tarehe 7 mwezi wa 7. Tumetoboa wasanii. Serikali itaplani kuiangalia ile kima cha bajeti na kutuwezesha sisi wasanii. Tuna vyama mbalimbali, tutafaidika kwa sababu itabidi tujipange na tuende katika ushirikiano wa kuliazimisha hili tamasha. Tutakuwa nalo tamasha letu la Kiswahili Zanzibar kubwa Ambalo linafanywa na nini la wasanii wenyewe wa Kizanzibari. Ina maana tutakuwa tuna tamasha la filamu, tuna tamasha la music busara, lakini tutakuwa tuna tamasha la Kiswahili ambalo linaasisiwa na wasanii wenyewe na serikali inatoa bajeti ya fedha. Aidha serikali ikirudi kwa sura nyingine ikasema bajeti yenu kubwa, tunataka tufanye ufinyu wa bajeti, tutarudi kuandika proposal ya kuomba mapendekezo serikali, basi ituondoleshe nani, iondoshe kule, ifanye uchekechuaji kule kwenye baraza, aondoshe Kiswahili, arejeshwe Wizara ya Elimu, kwa sababu mule sio mwao, kaja kuomba hifadhi tu. Ina maana itakapoondosha Kiswahili karejeshwa Wizara ya Elimu, sisi tutakuwa nini? Tumepumua ofe, tutaweza kufanya nini? Itafikiriwa ile sanaa irejeshwe katika mjengeko wake wa asili, itarejeshwa, itakaa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mengi umezungumza, ni moja kati ya maoni yako kwa serikali, lakini kuna changamoto gani sasa, kabla hatujaendelea mbele, kupitia hizi harakati ambazo tunazifanya, ni nini changamoto zaidi?
Changamoto ni ukata wa fedha, tunarudi pale pale. Na hii means iliyotengenezwa na serikali kuundwa kwa chombo hichi kufanyia mabadiliko kidogo na kupitishwa rasimu hii ya sanaa kuchanganya na Kiswahili, pia ni business between government and us. Kwa hiyo tukikaa kwa utulivu tuna benefit hiyo moja. Ya pili, ipo changamoto kwa wasanii wenyewe katika masuala ya material. Mfano filamu, kuna shida nako kwa ajili ya kupata vinasa sauti, umenifahamu, na kupata kamera za kileo bado kuna shida. Na baadhi ya wasanii wachache ambao wamebahatika kumiliki kamera ambazo zina uwezo, lakini bado sio ndoto zao. Ndoto zao kumiliki studio zaidi za kuweza kubalance hata sauti ya vyombo vinapopita na kelele zisiingie. Hizo wana plani kubwa na ndoto kubwa za kufika mbali. Sawa? Lakini tumeona juhudi za makusudi na serikali zimechukua katika ishu hii ya kuleta wageni wa Kichina na wameweza kuorganize na chombo cha baraza kwa ajili ya kufanya filamu ya pamoja. Itawasaidia wasanii wa filamu nao kujifunza kutoka kwa wenzetu China nini wanafanya, kwa sababu tuko low stage. Lakini kwa upande wa music nako pia kuna shida na changamoto nyingi, hususan katika swala la soko na katika swala la kuibua upande gani sanaa zao ziingie na zina miingiliano. Kwa hapo napo pia pana shida. Halafu kwa upande wa uchoraji nazungumza huko nimepita pita, lakini hapo ndo uwanja wangu. Uwanja wa uchoraji kuna shida ya wasanii wenyewe. Una mfano underground. Underground anachukuliwa na kutrainiwa na mtu ambaye hana vision. Sawa? Anaweza kumwanzisha hatua ya mwanzo, lakini intermediate hawezi, wala media lab hawezi. Umenifahamu? Baadaye yule anaachwa athari ya uzoreteshaji, hawezi kukua. Kuna hatua akifika anakutana na zile changamoto ziko dhahiri, kwa sababu muda ushakwenda. Anaambiwa fanya kazi hii inamshinda, fanya kazi ile inamshinda, kwa sababu amepita kwa watu ambao hawana upeo. Kwa hiyo wanapokuja vijana wachanga waangalie, wasikurupuke na wapime mtu gani sahihi wa kukutana naye ili akaweza kunionyesha maono ya kuweza kuona. Sasa hiyo ni changamoto, lakini changamoto kubwa pia tunahitaji kuwa na chuo cha kuweza kuwasaidia vijana wakaweza kusoma. Mimi mwalimu na ni daraja na nina uwezo wa kuweza kuwaonyesha njia vijana hata 500, nikawapa hiyo uwezo wa kuweza kuwasaidia wakapata ajira, na hiyo ndio concept ya rais. Sawa. Kwa hiyo kuna changamoto pia, hata ukiomba majengo kwa serikali ambayo tayari yashafungiwa hayana matumizi, bado kuna baadhi ya watendaji huko juu wanaharibu kwa maslahi yao mapana. Aidha wape wawekezaji, hata kama itatoka by order, zuieni msapo wawekezaji, mpeni huyo, sisi tunamfahamu, lakini watafanya zile siasa zao kuzuia hata malengo yasipatikane.
Kuna mamlaka husika ya hili swala ikiwemo Mji Mkongwe na kadhalika, unaiambia nini ili kutatua changamoto hiyo? Nafikiri nini ifanye sasa?
Kufanya ni kujaribu kutokuangalia swala la kitamaa zaidi, na at least waweze kubalance, kwa sababu zinapoenda hoja either za barua ama za miandiko ya proposal, basi waiangalie kwa taswira nyingine. Kweli tuna shida, hatuna sehemu za kufanyia kazi, watu wanafanya kazi kwenye mazingira hatarishi, mfano kama pale Ngome Kongwe.
Ngome Kongwe minara yote ile ishaanguka ile. Umefahamu? Umebaki mnara wa Ngome Kongwe. That's very dangerous. Mtoto ameaga kwa family, ameenda pale juu madongo anadondoka tafrani, kuko hakuko sawa. Kiuhalisia hakuko sawa. Idara ya Mji Mkongwe, umefahamu, na hali halisi ya majengo wanavyoyaona, lile jengo lilitakuwa hata lizuiliwe, hata kama limetoka kwenye proposal, ilitoka order kipindi hicho, ilitoka oda ikaunganishwa nyumba ya sanaa na idara ya sanaa. Wakawa wanaleta pale na kuja kusoma vijana na kuja kujifunza, wanasoma uchoraji na hii kipindi hicho lilikuwa zima. Sasa hivi lilihitaji ukarabati zaidi. Serikali ingeangalia kwa mazingira mengine, hata ifungie ile sehemu ikarabatiwe kama inawezekana, au itafutwe sehemu nyingine kubwa zaidi. Majengo yapo mingi hana matumizi. Serikali ina uwezo wa kutupata jengo moja lililoko zima, tukafanya ZHT, na hiyo nilikuwa ndio hesabu yangu na plani yangu na process nilizichukua na hatua kubwa nilizifanya, lakini finally unakwama. Mfano wenzetu kule kipindi alichokuwa hai wa Marehemu Ruge alianzisha THT, na mimi huku ilikuwa hesabu yangu kuanzisha ZHT, Zanzibar House of Talent, na hatua za maksudi nilizichukua. Mnafahamu, tungeweka category, mnafahamu, na project nyingine zingeingia na wasanii wangefaidika. Kwa hiyo kuna changamoto kweli, kuna shida. Hilo vuguvugu linalofukuta huko nje linafukuta kweli, kwa sababu bado toka kuingia madarakani Rais Mwinyi bado wasanii wanatamani kuonana naye kwa asilimia kubwa kwa kweli, kwa sababu wana joto lao. Lakini ipo haja na wasanii wenyewe wao wasipanic, washushe pressure zao, wa relax, wakae pamoja, wa thinking. At least mtu afumbe macho hata dakika 5 afikirie. Unafahamu, akishafumba macho akafikiria atapata mawazo mapya. Yale mawazo ndio ataenda kujenga hoja namna gani. Hata tukipata nafasi ya kukutana na rais tumueleze nini na tumwambie nini, sio tupeleke vilio tu. Kupeleka vilio bila ya kuwa na content zilizokuwa strong, serikali yenyewe itatuona si useless, kwa sababu kulialia hakusaidii kitu. Unafahamu? Inachotakiwa nini? Ni mipango. Kama hamna ile, mjue key point ya wapi ya kuanzia, na vile vile muweze kuwa na strategy ambazo hata wao mkawapelekea rais anafikiria, anasema ipo haja ya kuwabeba, kuwawezesha na kuwaonesha direction. Lakini tukilialia tu bila ya kuwa na pointi za msingi zenye mashiko, hatujapeleka ushawishi kwa serikali ya kuweza kumshawishi hata rais au na serikali yake tukufu kwamba ipo haja ya kuwasaidia. Kweli tuna shida, lakini lazima na sisi tuwe wabunifu katika kupanga maazimio ya namna gani tuna uwezo wa kwenda kuivusha sanaa kutoka hapa tulipofika daraja la chini na kwenda kule tunapopakusudia.
Asante sana kwa hayo. Kwa kumalizia sasa, kuna wale ambao wanakuangalia muda huu nyumbani na wanatamani kufikia hatua kama uliofikia wewe. Nini wafanye hadi kufika huko ili kujifunza zaidi kupitia kwako wewe, ama kuna fursa gani kwako sasa unaitoa kwa vijana hawa?
Mimi kwa mwakani hapa sasa hivi studio yangu kawaida ipo hapa hotelini Zanzibar Park Hyatt, ndio humo ndo studio yangu. Na hii nipo toka 2006, sawa, hoteli ya miaka 8, mimi na miaka 7 sasa hivi. Na mimi ni founder wa project ya Stone Town Food Festival. Umeona mpaka sasa hivi imefika kwa Mheshimiwa Ayubu, inaitwa Seafood Festival. Umeona vitu hivyo. Na sasa wasanii mimi rahisi kupatikana, wadili na namba zangu 0679 18 89 75, 0679 18 89 75. Pia napatikana katika Instagram account, wakaenda Professor Ykola watanipata. Pia tuna peji ya taasisi yetu inaitwa Kola Art Perspective, wakenda watatupata. Pia tuna peji ya chama, vyama vya wachoraji vipo viwili, chama cha wauza na chama cha waviaza. Cha wauza ni chama cha wachoraji Zanzibar, mimi ndo founder wake pia. Mimi Haji Simba, baadaye tukaunda nguvu tukachukua kina majeshi, chama kikawa. Langu la mwisho kama wito kwa vijana ambao wanataka kusoma sanaa ya uchoraji, basi wanitafute kwa namba hizo na watanipata kwa njia yote. Mimi napokea simu, na vile vile wakiguswa, wakiona ipo haja ya kutaka kujifunza ili na wao waweze kujiajiri, kwa sababu sasa hivi ajira zimekuwa ngumu sana. Kwa mimi na support na wanaweza kujiendeleza wakafika hatua wakawa wachoraji kamili na mwisho wakawa Wakawa wamejiajiri, kwa sababu hii itawasaidia katika kuanza safari zao za maisha, kutokana na maisha yanahitaji mwanzo na mwendelezo. Kwa hiyo wakija kwangu mimi nitawapokea na plani ya mwakani tutoke hapa twende kwenye hatua nyingine, tumiliki sehemu nje ya hoteli. Hapa baki studio ya kwangu, lakini nje tuwawezeshe vijana kuwa na sehemu kubwa ambao watakuwa wanapata masomo, lakini pia tutakuwa na sehemu ya kuweza kuwauzia kazi zao.
Asante sana na tukushukuru sana kwa muda wako huo. Nafikiri kama ni kilio, maoni yatafika sehemu husika. Asante sana.
Asante, nami nashukuru kwa kunitembelea.
Tupo pamoja, asante sana.
Kwa jina naitwa Fakii Haji Hussein, ni msanii mchoraji. Pia natoa wito kwa vijana wenzangu waache kukaa majumbani ili wajumuike pamoja, tufanye kazi kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Fatuma Osman Said. Nawaita vijana wenzangu msikae majumbani, muje tushiriki nasi. Asante.
Mtazamaji wa VOP, kama tulivyopata kusikia maoni hayo, lakini fursa hizo kwa vijana ambao wako nyumbani wanasubiria ajira. Hivyo tumepata kuona na kuangalia picha mbalimbali ambazo zinazofanywa na watu wa ubunifu, watu wenye ubunifu, lakini pia vipaji hivi ambavyo watu wanajifunza ama kujiendeleza katika maeneo haya ndani ya visiwa vya Zanzibar. Nyuma kamera ni Rukaiya, lakini bila kumsahau anaendesha programu nzima hii ama fundi mitambo ni Abdullahi Mswili. Mimi ni Abdalla Kopsi, nikukaribishe katika vipindi endelevu kila siku ya Alhamisi. Karibu tena, asante.